Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako asubuhi ya leo. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu na ishara kama wewe Jehova. Hakuna Mungu atendaye mambo ya ajabu kama wewe. Ndiyo maana tunainua jina lako takatifu asubuhi ya leo na kushukuru kwa sababu yetu hapa studio pamoja na wasikilizaji wetu wote ambao umetuwezesha kukutana siku ya leo katika mitambo hii. We want to give all the glory to you because you are the Lord our God. Milimani, mabondeni umebaki kuwa Mungu, and we give you all the praise kwa sababu haujawahi kubadilika wala hautawahi kubadilika milele. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu siku hii Bwana kuna mtu unaenda kunena naye kupitia mitambo ya Central FM, na tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii nzuri umetupatia ya kuwa hapa. Lord, we remember our brethren, na tunakumbuka kaunti ya Laikipia tukiomba Bwana kwa sababu ya Olmoran, tunanena amani, amani katika jina la Yesu. Viongozi wetu wanaposhughulika mahali pale Bwana, tumemwona gavana na viongozi wa serikali kuu wakiingia mahali pale, na Mungu tunasema ya kwamba roho ya uovu na roho ya vita, roho ya mapigano ikashindwa katika jina la Yesu, na amani ikarejee katika jina la Yesu kule Olmoran. Asante Bwana kwa ushuhuda tumesikia za jinsi umeokoa watu kutoka kwa mapigano, na tunajua Bwana unaendelea kutenda, and we declare peace, peace, peace in Laikipia in the name of Jesus Christ. Tunatangaza amani katika taifa lote, tunanena amani hata tunapoenda kukaribia uchaguzi. Mungu tunaomba amani in our country in the name of the Lord. Hatuhitaji maisha ya watu waangamie katika wakati wa siasa. Hatuhitaji maisha ya watu iondoke kwa sababu ya siasa. In all things in 2022 we are saying Kenya has a future beyond 2022. Kenya has a future beyond 2023. Tunasema Kenya has a future beyond even 2027 and the years to come. We declare peace and peace upon our nation in the mighty name of the Lord. Zidi kupatia viongozi wetu hekima na maarifa wakati huu Bwana, tunapoingia katika kipindi cha uchaguzi. Mungu zidi kupea viongozi wetu, ukianza na President Uhuru Kenyatta, mpatie hekima na maarifa. We want to cross over this bridge in peace and we will give all the glory to you. Makanisani Bwana, tunapoendelea kuombea taifa letu, naombea wasikilizaji wangu mahali pote wanaenda makanisani, tunapozidi kuomba kwa sababu ya taifa letu, tunajua ya kwamba siku ya leo unaenda kutusikia na utatenda makuu na maajabu na jina lako litainuliwa. Asante kwa neno lako asubuhi ya leo, as I share it with your children, oh God. Naomba neema na hekima na maarifa ikawe juu yangu, upako mafuta ikatiririka katika studio hii na kupitia kwa mitambo hii mtu akapone leo, kupitia kwa mitambo hii mtu akainuliwe leo, kupitia kwa mitambo hii maisha ya mtu ikabadilike leo, mtu asiyekujua akakujue leo, kwa utukufu na sifa wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen and amen. Basi msikilizaji wangu, katika mwezi huu mwema ambao tulianza kwa kusema ya kwamba this is a great month, ni mwezi ambao ni mwezi wa kuzalisha vitu vipya. It's a month of new birthings, and we believe ya kwamba katika this last quarter of 2021 kuna mambo makubwa inaenda kutendeka, mambo yaliyostahili kufanyika mwaka wa 2021 tunaamini ya kwamba they shall not be postponed in the name of the Lord. Na nataka uamini msikilizaji wangu, ndoto ulizokuwa nazo juu ya 2021, believe God that they shall not be postponed in the name of the Lord. Lakini katika miezi michache iliyobaki ya mwaka huu, maandiko inasema what God can do in a day is like a thousand. Kwa hivyo inawezekana hata katika miezi michache iliyobaki, whatever has not happened from January, it can happen in the name of the Lord. Unachostahili kufanya ni kuamini na kukiri, because faith is released by words. Maneno unayosema ndio uachilie imani. Kwa hivyo ni vyema uachilie imani kwa maneno na kusema ya kwamba chochote nilistahili kufanya 2021, miezi iliyobaki inatosha ya kukamiliza hiyo. Kwa chochote nilichostahili kuwa in 2021, in the remaining months of 2021, it shall happen in the name of the Lord. Hivyo asubuhi ya leo msikilizaji, nataka kuzungumza juu ya kumjua Mungu ama knowing God.
Kumjua Mungu. And I want us to read briefly kwa haraka because of our time in Acts chapter number 12. Nisome kwa upesi mstari wa kwanza hadi 11 katika jina la Yesu. Now about that time, Herod the king stretched out his hand to harass some of the church. Then he killed James, the brother of John, with a sword. And because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the days of the unleavened bread. So when he and arrested him, he put him in prison and delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after the Passover. Peter was therefore kept in prison, but constant prayer, constant prayer, constant prayer was offered to God for him by the church. And when Herod was about to bring him out, that night Peter was sleeping, bound with the two chains between the soldiers and the guns before the door were keeping the prison. Now behold, an angel of the Lord stood by him, and a light shone in the prison, and struck Peter on the side and raised him up, saying, "Arise quickly." God is saying to somebody today, arise quickly. You have stayed there for long. It's time to arise quickly. And his chains fell off his hands. And the angel said to him, "Gird yourself and tie your sandals." And so he did. And he said to him, "Put your garment and follow me." And so he went out and followed him, and did not know what was done by the angel was real, but thought he was seeing a vision. When they were past the first and the second guard post, they came to the iron gate that leads to the city, which opened to them of its own accord. And they went out down one street. And immediately the angel departed from him. And when Peter came to himself, he said, look at this. He said, "Now I know for certain that the Lord has sent his angel and delivered me from the hand of Herod, from the expectations of the Jews. Now I know the Lord. Now I know the Lord." This is my message today, knowing the Lord. Petro alikuwa amekaa na Yesu, alikuwa ametembea naye. He knew Jesus as one who raises the dead. Alikuwa amemjua Bwana kama awezaye kufufua wafu. Alikuwa amemjua Bwana kama yule ambaye anaweza kufanya viwete watembee na viziwi wasikie. But the Bible says wakati ambapo Peter alifungwa jela na akaachiliwa, that is when he knew the Lord as one who is able to open prison doors. Na asubuhi ya leo, I want us to speak about knowing the Lord. Unaweza kuwa umemjua kama Mwokozi, but at the end of this session, nikimalizia kipindi hiki, kuna mtu ambaye anahitaji kumjua Mungu kama aponyaye. Kuna mtu anahitaji kumjua Mungu as a deliverer. Kuna mtu anahitaji kumjua Mungu as one who is able to provide for your needs. Kuna mtu anahitaji kumjua Mungu as one who is able to do exceedingly abundantly far above more than you can ever ask or imagine, knowing God. I want you to believe God with me today and say, I will know God. Kuna njia ambayo nataka kumjua Mungu siku ya leo. Paulo anapoandikia Wafilipi anasema ya kwamba I want to know him, I want to know the power of his resurrection. Miaka chache baadaye Paulo anaandikia Timotheo in 2 Timothy, wakati siku zake zinaenda kuisha, anamwandikia Timotheo, anamwambia now I know him, I am persuaded that he is able to keep me. Ni vizuri msikilizaji ufike mahali ya kusema now I know him and I am persuaded ya kwamba anaweza kuniokoa. I am persuaded ya kwamba anaweza kuniponya. I am persuaded ya kwamba He is able to rescue me. Hapa ndipo watumishi wa Mungu Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa wamefika, wakamwambia Nebukadneza, we know our God, hatutainamia sanamu zako, and we want you to know that the God we serve is able to rescue us from your hand and save us from this fire. Nisikie msikilizaji wangu ya kwamba when you know God, unastahili kumjua Mungu according to your situation. This is the point number one that I want to speak to you today. Unastahili na unastahili kumjua Mungu according to your situation. Maana Mungu alikituma Musa, alimwambia Musa, enda uambie wana wa Israeli that I am who I am. In other words, naweza kuwa chochote kulingana na situation ile ambayo watakuwa ndani yake. Wakihitaji maji, I will be the provider of the water. Wakiona nyoka jangwani, I will be their healer. Nitawatunza. I am who I am. You need to know God this morning, my listener, according to your situation. Kwa sababu gani? God works at the level of our knowledge. You need to write this down if you're writing, my listener. God works according to the level of your knowledge of Him. Mungu hutenda kazi kulingana na jinsi wewe unavyomjua. Ukichukua Mungu akiwa Mungu mdogo, ndio maana kuna watu wengi sana waliookoka, kuna watu wengi sana wanaosema wamemjua Mungu, lakini hawatoki mahali walipo, maana walijua Mungu tu kama Mwokozi. My listener, listen to me. You need to know God in different dimensions. Unastahili kujua Mungu according to a different dimension and according to your situation. If you are sick, you need to know Jehovah Rapha. If you are in need, you need to know Jehovah Jireh. You need to know God according to your situation, because God will become whatever you believe him for. Anaambia Musa, go and tell the children of Israel ya kwamba I am who I am. Kuna mtu nazungumzia leo na uko na mahitaji. I came to introduce Jehovah Jireh to you. Kuna mtu ananisikia leo na wewe ni mgonjwa. I came to introduce Jehovah Rapha to you. Kuna mtu wako ndani ya vita. I came to introduce Jehovah Nissi to you, our God who fights our battles, the Lord our banner. I came to introduce him to you today. I want you to know God according to your situation, because God will work according to the level of your knowledge of him. Ndio maana Yesu angeenda mahali moja na akose kufanya mambo mengi kule Nazareth kwao, lakini akienda Kapernaum, maandiko inasema miracles used to follow him. Mahali pote anaenda, miujiza ilikuwa inamfuata, kwa sababu watu wa Kapernaum walikuwa wamemtambua kama Mesaya. Watu wa Nazareth walikuwa wanaona mtoto wa Yusufu na Mariam. Who do you say I am? Jesus is asking his disciples, munasema mimi ni nani? Why? I will work in your midst according to your knowledge of me. Mungu atatenda kazi kulingana na jinsi wewe unavyomjua, unavyomuelewa. Maana hauwezi ambia mtoto mdogo akubebee mtungi wa lita 20, automatically unajua ya kwamba yeye hataweza. Na ndiyo maana siku ya leo James alisema in James chapter 4 ya kwamba hatuna kwa sababu hatuombi. Why don't you pray? Ni kwa sababu haujafikiria ama haujaamini ya kwamba yale ulio nayo, msikilizaji, Mungu anayaweza. Pengine umeenda kwa watu mpaka ukachoka, pengine umezungumzia watu mpaka ukaona haiwezekani, kiasi kwamba you are not even pray kwa sababu you don't even believe that God is able to do it. Na Yesu alisema, those who come to me must believe. They must believe. Kuna watu wengi sana leo hauombi kwa sababu you don't believe. Umeona hiyo mambo ni makubwa sana kiasi kwamba unasema hii hata nikiambia Mungu kweli atafanya namna gani?
I like telling people ya kwamba the moment you begin to doubt God, according to the Bible, kushuku Mungu is blasphemy. Wakati wana wa Israeli walienda jangwani na wakauliza, can God provide a table in the wilderness? The Bible says they spoke against God. Asking that question was speaking against God. Na mara nyingi tunapitia mambo mazito, ninayapitia na najua ya kwamba hata wewe unayapitia mahali ulipo, lakini Mungu anasema namna gani? I am there for you. You can believe me for anything. You can trust in me. You can put your hope in me. Je, how do you know God? Unamjua Mungu kiwango gani? What is your level of your knowledge of God? Wakati mambo inakuwa mazito kama wakati tunaopitia, maandiko inasema in the last days the love of many shall grow cold. The love of many. Leo kila news tunasikia ni fulani ameaga, kesho tunasikia fulani ameaga. Jana nimekuwa mahali Nairobi na tunazungumza na watu tu mambo haya ambayo kila mmoja wetu anayapitia, na wapendwa tuliokuwa nao pale wanasema kule kuna mahali kumefika sasa, hata vile watu walizoea kuchora na chokaa direction ya kwenda kwa mazishi, sasa hiyo imekuwa iwezekani kwa sababu barabara inaingia moja na watu mazishi ni kama tano sehemu moja. Watu wameadvance sasa ni kuweka picha kwa barabara ili usiende kwa mazishi ambayo si ya mtu wenu. What am I saying, my brother, my sister? Maandiko inasema katika siku za mwisho mambo itakapokuwa mazito, upendo wa wengi utapungua, upendo wa wengi kwa Mungu utapungua. Tunafika mahali watu wameanza kuuliza, kwani Mungu yuko wapi? Are you seeing this God? Are you seeing what we are passing through? I came to announce to you today that God is still on his throne. He remains to be God. He was not voted in. He cannot be voted out. Kabla ya kifo kuwa, he was God. And the Bible says the last enemy to be defeated shall be death. So before death and after death, God will remain to be God. You need to know him as God. You need to know him as God. Biblia inasema namna gani ya kwamba wakati kanisa lilianza kuendelea, likaanza kukomaa, likaanza kupanuka, kuna watu hawakufurahi. Na ni vyema nikuambie msikilizaji, hata mahali umefika, know that the devil is not happy. Shetani anakuinda. Ndio maana kila siku unasikia taarifa mbaya. Wale wako kwa WhatsApp groups, tunajikuta karibu kila siku unaingizwa kwa WhatsApp group ya kutayarisha mazishi, ya kutayarisha mambo imefanyika. Nisikie, God remains to be God. We refuse to be moved by the news that we hear. We refuse to be shaken by the news that we are receiving. We will trust in the Lord. Maandiko inasema ya kwamba wale ambao wanaotumainia wanadamu wamelaaniwa. We will trust in the name of the Lord. We will believe in the report of the Lord. We will continue moving. Lazima mpendwa, wakati huu uwe na personal encounter, a personal knowledge of God. Tumefika siku ambazo I am telling people, hauwezi tegemea imani ya watu wengine. My sister, you cannot continue hanging juu ya imani ya dada mwingine. Hii sio siku ambazo unasema nitatumikia Mungu, lakini leo sitatumika kwa sababu watu wamenikwaza. We are living in dangerous days. Ni siku ambazo ni za kusema I want to know my God, a personal relationship with God. Tutoke viwango za kumjua Mungu wa dini yenu, utoke viwango za kumjua Mungu wa kanisa fulani, Mungu wa mchungaji fulani. No, we need to come to a level. Niliambia watu kanisani, lazima tutoke mahali tuelewe ya kwamba hata mambo tunayosoma kwa Biblia ni watu waliyafanya, ilifanyika live kwa watu. What shall be written about us tutakapoondoka dunia hii? What shall be written about us? We need to know God. I say, my sister, you need to know God. Unawezaje kusema uendi kanisa hati umekwazwa usiku, hati umekwazwa na mama, hati umekwazwa na mzee, hati umekwazwa na mtoto? Listen to me, you need to know God in a personal way. You need to know your maker. You need to know who God is. Biblia inasema wakati kanisa limeanza kukua, wanafunzi wakaanza kutafutwa.
Herode akachukua James, one of the leaders of the church, one of the great apostles, mmoja wa wale walikuwa karibu sana na Yesu, na katika zile siku akamnyonga. We are asking ourselves questions. Ni kwa nini watu wanaenda? Kwa nini mambo mabaya inatendeka? Nisikize msikilizaji wangu, maswali haya yaliulizwa tangu zamani, lakini Deuteronomy 29:29 Biblia inasema the secret things belongs to God and those that are revealed belongs to us and our children. Naamini ya kwamba when Pastor James was killed by Herode, kuna watu walijiuliza maswali, na sio mtu mmoja wala wawili. How can Pastor James just die like that? Amekuwa akituhubiria juu ya wokovu wa Yesu, juu ya ukombozi wa Mungu. How can he be slaughtered like a goat? Apostle, inawezekanaje mtume kama huyu ashikwe na anyongwe kama mbuzi? He is the one. Yeye ndiye amekuwa akihubiri juu ya ukuu wa Jehova. Yeye ndiye amekuwa akihubiri vile Mungu anavyoweza. Leo James ananyongwa kama kuku. The Bible says James was slaughtered, alikatwa shingo. But I want to tell you that God has a plan. Whatever we are going through today, something is about to happen. I am telling you, my listener, usijiuzuru katika hali yako. You need to continue knowing God. Daudi anasema, as long as I breathe, I will praise the Lord. Sio as long as I have everything, not as long as I have eaten well, not as long as I have friends. He said, as long as I have breath, I will praise my God. I want to challenge you, my listener. Inuka kwa upesi. Wakati malaika ameingia kwa jela kutoa Peter, Biblia inasema alimwambia inuka kwa upesi. Nimetumwa leo nikuambie msikilizaji, inuka kwa upesi. Wacha kulala ukisema Mungu umeniacha. Inuka kwa upesi. Wacha kukaa ukisema I don't understand what is happening to me. You don't have to understand everything. Inuka kwa upesi. Go and praise the Lord. Maandiko inasema I will praise the Lord. Napenda kuambia watu kanisani ya kwamba zaburi nyingi Daudi aliandika, hakuandika akiwa sitting room. Hakuandika akiwa anakula lunch, hakuandika akiwa amelala vizuri kwa kitanda. Zaburi nyingi aliandika akiwa jangwani, akiwa anakimbizwa na Saul, aliandika akiwa amekimbizwa na Absalom, aliandika akiwa kwa cave of Adullam, amejificha kule mahali hakufuatwa hata na mke wake. Biblia inasema alipoenda kwenye pango la Adullam, alifuatwa na watu wenye madeni, alifuatwa na watu wenye stress, alifuatwa na watu wasio na kitu. Lakini akiwa kule, akiwa kwenye pango, Daudi anaweza kuinuka na aseme, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie in green pastures, he leads me beside the cool waters. Na anasema, even though I walk through the valley of the shadow of death, I know my God will not leave me. Nisikie msikilizaji wangu, let nothing stop you from praising God. Know your God. He is God of all seasons. He is God even in your situation today. Herode anamchukua Petro baada ya kuua James, anamshika, anamweka jela. Au can Peter? Peter the rock, Peter ambaye anaweza tembea juu ya maji. Peter, Peter, Peter. How can Peter be in prison? Hii ndio maswali tunakaa tukijiuliza. How can my uncle just go? How can my father just go? How can things be happening like this? Listen to me. Peter is in prison. Peter is in chains. Peter the rock, ambaye Yesu ameambia, you are a rock, Peter. I will build my church upon this revelation. Peter is in prison. I'm talking to a Peter right now who is in prison. Nazungumzia Peter ambaye yuko in prison. Nazungumzia Peter wa praise and worship ambaye leo unasikia I am in prison of discouragement. Hata sisikii kama naweza enda kanisani. I'm speaking to a Peter ambaye ni kiongozi wa kwaya. Unasikia kama leo hata utumane ujumbe na useme sioni kama nitakuja. I am talking to a Peter, an intercessor ambaye unasikia Mimi vile ninavyosikia leo, hata sisikii kama naweza enda kanisani. Unajua mchungaji anakungojea usimame naye kwa madhabahu kwa ajili ya utumishi, na unasema I am in prison, sijisikii, sisikii kama naweza toka kwa nyumba yangu, nimepitia mambo mazito, nimepitia mambo makali. My God, nitafanya namna gani? Peter was also in prison, but listen to me, persistent prayer was being offered concerning Peter. Ndio maana nimekuja kwa mitambo hii siku ya leo nikuzungumzia ukiwa Nanyuki, nikuzungumzia ukiwa Wamereria, nikuzungumzia ukiwa Jikaze, nikuzungumzia ukiwa Timau, nikuzungumzia ukiwa Nyahururu. I came to pray for you, Peter. Unasikia you are in right in that prison. Nasikia vile nasikia leo siwezi kuendelea. Oh, pastor, leo sisikii kama nitakuwa kwa ibada. Leo sisikii kama naweza kumsifu Mungu. I have no reason at all to praise God. Listen to me. Daudi anasema I will praise you as long as I live. Yani unachostahili ili kumsifu Bwana is just life. Hata kama wewe ni mgonjwa, praise him. Hata kama haujalala vizuri, praise him. Hata kama umepitia mambo mazito, praise him. I come to say praise him. Kuna milango inafunguka when you assume the devil. My God, kuna milango inafunguka wakati ambapo unakataa kuonyesha shetani ya kwamba kuna kitu anafanya, kwa sababu kazi ya shetani, msikilizaji, ni kukuonyesha ya kwamba he is in control. I came to speak to you today. Usikubaliane na shetani, usikubaliane na ibilisi, usikubaliane na hayo maumivu, usikubaliane na huyo uchungu wa roho, usikubaliane na mambo watu wameweka juu ya kichwa chako. Kataa kukubaliana nayo na useme I will arise quickly and praise my God. Malaika anamwambia Peter, Peter, arise quickly. Msikilizaji wangu nasema arise quickly. There is a God who is Jehovah Jireh. There is a God who is our comforter. There is a God who is our peace. There is our God who is our joy. Nehemiah akasema the joy of the Lord is our strength. Arise quickly. Usikubali kukaa hapo mahali pa kusema mimi sijui kutoka hapa naenda kuanza wapi, sijui mambo itakuwa namna gani. I came to encourage you today. No God who knows your tomorrow, he knows your yesterday, he knows your today. No God, jua huyu Mungu, kubaliana na huyu Mungu, kubaliana na kile alichosema. Alisema wewe sio wa kuangamia, you shall live to declare the goodness of God as long as you are alive. Refuse to agree with what the devil is speaking to you today. No God. Biblia inasema ya kwamba malaika akamwambia Peter, arise quickly, kuna kazi ya kufanya. Nisikilize mama, arise quickly, kuna watoto wa kulea, waja kusema maisha imefika mwisho. No, arise quickly mzee, kuna karo ya kulipa next term. Arise quickly, waja kusema mimi sioni vile mwaka ujao utakuwa. Arise quickly, that son of yours anahitaji kwenda university. Listen to me, hiyo kazi unaoifanya inastahili kwenda to a new level. Arise quickly. Wewe kiongozi uliyevunjika moyo, arise quickly. Kuna uongozi unaohitajika. Arise quickly. 2022 inakungojea. Unafika mahali unasema mimi hata mambo ya kusumbuana na watu mimi sitaki. Listen, arise quickly. There must be leaders in our country. You cannot afford to be quiet. Kama Mungu amekupea hiyo neema, kama Mungu amekupea hiyo kipawa, I say arise quickly. Jikungute mavumbi. Isaya aliambia Israeli, jikungute mavumbi. Kuna mavumbi iko kwa nguo yako, kuna mavumbi ya kutukanwa, kuna mavumbi ya kuitwa majina, kuna mavumbi ya huzuni, kuna Mavumbi ya kufinyiliwa. But I came to say to you, jikung'ute mavumbi kiongozi, ni jikung'ute mavumbi mchungaji, jikung'ute mavumbi wewe praise and worship leader, jikung'ute mavumbi baba. Kuna watoto wa kusongesha mbele, mama, kuna watoto wa kulea. Jikung'ute mavumbi, uinuke, utembee tena in the mighty name of the Lord. Vita hizi sio za milele. Mahali unapitia, it is not permanent. I came to announce to you that everything has an expiry date, and whatever you are going through has an expiry date. I told the people ya kwamba tunachostahili kuwa nacho is the resilience spirit ya kupigana vita kwa muda mrefu. Nisikia msikilizaji wangu, shetani hajui kupigana vita za muda mrefu. He comes as a flood. That is what the Bible says. Floods hazidumu milele. The Bible says he comes as a flood. Anakuja anakustua, unaona kama hii mambo itakumaliza, unaona kama hii mambo itakuua, but at the end of the day, Peter, arise quickly, the angel says. Peter, arise quickly. Bishop anasema siku ya leo kwa kinywa cha Bwana, mama, inuka haraka, inuka haraka from that stress, inuka haraka from that depression, inuka haraka kutoka kwa hiyo huzuni watu wamekuweka. Confess with your mouth na useme, I'm rising from this situation. You can write it na useme, I'm rising from this situation. Whatever your situation is, kama ni ugonjwa useme, I'm rising from this sickness, I'm rising from this debt. Madeni imenifuata. I'm rising from this debt in the name of the Lord. Maandiko imesema nitakopesha. Leo unaweza kuwa kwa madeni, but that is not the end of the story. Hiyo sio mwisho. Kuna kahaba aliitwa Rahab. Biblia inasema alikuwa dirisha yake iko kwa ukuta wa Jericho. Watu walimjua as number one prostitute. But listen to me, hadithi ya Rahab haiishii kwa Rahab kuwa kahaba. Hadithi ya Rahab inaishia kwa Rahab kuhesabiwa in the genealogy of Jesus. Hallelujah. Wakati ambapo wapelelezi wa Joshua wameingia Jericho, they went straight to the house of Rahab. Na naamini ya kwamba Rahab alipowaona aliona watu wa Kiyahudi. The Bible says ya kwamba aliwaambia, tunajua sisi hapa Mungu amewapatia Jericho, mioyo yetu imeyeyuka, mioyo yetu imeisha. Tunajua Mungu wenu, tumesikia vile alifanya kwa Farao, tumesikia vile amefanya kwa Oga na vile amefanya kwa Bashan. Tunajua matendo ya Mungu wenu. Mioyo yetu hapa imeyeyuka, mioyo ya askari wetu imeisha. Tunajua Mungu ashawapatia mji huu. Mimi kile ninawaomba ni kwamba let me be safe with my family, let me be safe with my father and my mother. Nataka hadithi yangu ibadilike. Wakati wengine watakuwa wanaangamia, mimi nataka mnibadilishie historia yangu. Wakati wengine watakuwa wanakufa by the sword, I want you to change my story, I want you to change my record. Wakamwambia Rahab, it is okay kama umetuficha na tunaondoka hapa tukiwa salama, tutakapokuja kuangamiza Jericho, kile ambacho tunataka ni kwamba kila mmoja ambaye ni wa kuokolewa awe ameingia kwa nyumba yako. Atakayepatikana nje, her blood or his blood will not be on our hands. Lakini tunataka ufunge hii kitambaa chekundu kwa dirisha yako. When we come, tutajua ile ndiyo nyumba ya Rahab. Nisikie msikilizaji wangu, unachohitaji ni alama ya Yesu. Umefungwa na alama ya Yesu, utasikia vitu zinafanyika, kuta zinabomoka, lakini damu ya Yesu inakutetea. Utasikia kuta ikianguka upande wako. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema nyumba ya Rahab ilikuwa kwa ukuta wa Jericho, yaani dirisha yake ilikuwa kwa ukuta wa Jericho. Lakini tunaona wakati Joshua aliingia Jericho, aliambia hawa wapelelezi, endeni kwa ile nyumba we yule mama na mumutoe. Hakusema nyumba ya yule malaya, alisema go and bring out the woman.
The title has changed from a prostitute to that woman. Alipotumaniwa, Joshua anasema go to her house, kumaanisha ukuta ulibomoka, lakini nyumba ya Rahab, haleluya, ukuta ulibomoka na nyumba ya Rahab iliyobaki ikiwa kwa ukuta ikabaki hapo hapo, kwa sababu Rahab alikuwa ndani ya ile nyumba. Alikuwa anasema mimi sitakufa, mimi sitaangamia na wengine. Nisikie msikilizaji wangu, James alikufa, lakini Petro hatakufa wakati huu. Biblia inasema anaambiwa rise up Peter, nifuate. Peter anapoinuka anatoka jela. Biblia inasema macho ya wale askari ikafungwa, wakapita askari wa kwanza, wakapita wa pili. I like the portion ambayo inasema walipofika kwenye lango la mji likafunguka lenyewe. I like that statement ya kwamba walipofika pale, kwa sababu Peter anatembea na malaika ambaye yeye haoni, malango yalifunguka yenyewe. Ninajua msikilizaji, kuna malango umejaribu kusukuma haifunguki. Today by prayer, may those doors open by their own accord. I pray for you ya kwamba malango yako yafunguke at their own accord. Kuna mambo haujui my sister, itakuwa namna gani? Umepiga mahesabu unashindwa itapigwa hesabu aina gani? May that door open by its own accord. Wacha Mungu atende vitu, wacha Mungu atende miujiza in the mighty name of the Lord. Nataka uombe asubuhi ya leo na kama na useme ya kwamba Mungu, mimi nimejaribu vile ningeviweza, nimetia bidii, nimefanya vibarua, nimejaribu vile ningeweza. Now God, come, I want to know you as a door opener. Nataka nikujue kama yule awezaye kusababisha malango ikafunguka at their own accord. And the Bible says the gate to the city opened at his own accord. Kuna mtu naombea siku ya leo, malango ya kuingia kwa mji wako, malango ya kuingia kwa pumziko lako, malango ya kuwa huru, malango ya kuwekwa huru yafunguke at their own accord. Umetoa mbegu haikufanya kazi, umetoa sadaka haikufanya kazi, umejaribu vyote, umeenda maombi, umewekelewa mikono na watu hatawezi kuhesabu ni wangapi, umepakwa mafuta haikufanya kazi. Ni wewe nazungumzia siku ya leo. That gate to the city is opening up at its own accord. Hautafanya chochote, lakini hayo malango yatafunguka. Ninakuombea leo mama, kama vile malaika alitumwa kwa ajili ya Petro, naomba siku ya leo malaika wako watumwe, malaika wa kufungua milango watumwe, malaika wa kukusaidia hakuja kwa njia yako, malaika wa kukusaidia hakutengenezee njia hatumwe siku ya leo. Ninakuombea Mungu ya kwamba mbingu zifunguke leo, malaika wako aachiliwe, malaika wako aachiliwe, malaika wa kukulipia karo ya shule aachiliwe, malaika aachiliwe, malaika wa uponyaji aachiliwe, malaika aachiliwe wa kukusaidia sasa hivi in the mighty name of the Lord. Naona kuna mtu anaomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana, wapi malaika wangu Jehova? Wapi malaika wa kunitia nguvu leo? Wapi malaika wa kunitia nguvu leo? Nasikia nimevunjika moyo. Unasema nasikia mimi sina nguvu, natuma malaika kwako hakutie nguvu. Arise quickly in the mighty name of the Lord. Malaika wa kuponya, malaika wa kuinua, malaika wa uponyaji hashuke kwa maisha ya mtu leo in the mighty name of the Lord. Mambo inafanyika ambayo haukutarajia. Kuna malaika anakuja. Petro anasema now I know, ninajua Mungu alituma malaika. Baada ya maombi haya, kuna mtu atasema now I know Mungu alituma malaika kwa sababu ya maisha yangu. This is your personal encounter. Na kuombea siku ya leo, hata unapoendelea kanisani, hata unapoenda mahali unaenda kushiriki, may this prayer continue. Ombi hili liendelee ya kwamba God, I Want to know you. Tuma malaika afanye kazi, milango ifunguke at their own accord. In Jesus' mighty name. I want to continue to pray with you and I want to believe God for you. Ambaye haujaokoka, useme nami, Bwana Yesu, ninakuomba leo, siwezi kujiokoa, ninajua wewe ndiye Mwokozi, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Unaposema amen na kutangazia siku ya leo, arise quickly in the name of the Lord. Nilitumwa leo kama malaika wako nikuambie, arise quickly in the name of the Lord. Arise my sister, usikubaliane na maneno ambayo umeambiwa. Usikubali kuvunjika moyo kwa sababu ulisikia watu wamekusengenya, watu wamesema maneno mabaya juu yako. Arise, there is an angel that is ahead of you to open doors for you. There is an angel that is moving ahead of you ili kwamba asababishe watu wanaostahili kuingilia maisha yako waingilie. There is an angel, there is an angel that is going ahead of you. Inua sauti useme, I refuse to give up in Jesus' name. I refuse to give up. I know my Redeemer liveth, and one day he shall stand upon the earth. I pray for you, my listener. May you be strong. May you be courageous. May you refuse to give up. Know God this morning ya kwamba hata watu wote wakikuacha, Daudi anasema hata baba yangu na mama yangu wakiniacha, the Lord will be my friend. May that God be your friend. May he be your healer and your deliverer today. In Jesus' precious name we pray. Amen.